Inasemekana kuwa bango hili liliezekwa Alhamisi mwendo wa saa 6 mchana, lakini kufikia saa 6 usiku lilionekana limechanika.
Iwapo kuna mtu mwenye alirarua, sisi kama wakazi wa Bomet, sisi ni watu wenye wanapenda amani na kila mtu anajua mahali aswa anapigia kura. Pango ni pango, lakini hatungependelea mtu wenyewe ararue ama picha ya ama mgombea yeyote araruliwe picha yake.
Kama ni mtu amerarua hiyo kitu, ni lazima ni mgeni, sio wa Bomet, sababu hiyo kitu ilikuwa tangu asubuhi hadi usiku. Sasa kama wangekuwa watu wa Bomet wangerarua mapema. Hawa watu wa Bomet hawaogopi chochote.
Hata hivyo, wengi hapa wanasema tofauti za kisiasa zinashuhudiwa kila unapokaribia uchaguzi mkuu, hazifai kamwe kugawanya umma.
Kwa yule mwenye alianzisha hiyo kazi afikirie ndugu yake ako, hata kuna ndugu yake ako Bomet na labda ametenda makosa Kisumu, na tuko na ndugu yake hapa. Sasa tutakaaje? Tunataka tuhubiri amani tu, tuko na watu wetu Kisumu na mahali popote Kenya.
Tunapendana sisi wote, watu wa Kisumu, watu wa Bomet. Sasa tuko na ukabila, tunapenda amani.
Mtu akiweka picha yake, tunataka tuheshimiane, sababu uende urarua picha ya mtu akusaidii, sababu ukirarua picha ametoa kura yako kwa mfuko.
I would wish to request that we be tolerant as much as we may not agree politically. So I would not expect anyone, and I want to request the residents of Bomet, please don't destroy any campaign materials that belong to any candidate, be it those who are running within Bomet or running for national seats like presidents or whatever seats. So please let us respect that, because I know kura sio kwa ile picha, kura ni ile unaenda kupiga kwa polling station.
Kwa jumla, wakazi wanasema kuna haja ya Wakenya kudumisha amani na uhusiano mwema licha ya tofauti za kisiasa. Aaron Kipkoech, NTV.